Sawa basi kazana, si unapenda hivi navolia na kung'ang'ana, haujui ustaarabu, unachojua ni kufoka na kutukana. Na hivi nilivyo bubu, mama kanifunza nidhamu ni kukaa kimya. Sio kwamba napenda kuwa king'ang'anizi, tatizo mazoea.
Eh?
Matatizo mwenyekiti.
Una matatizo gani wewe binti?
Mwenyekiti, na matatizo mwenyekiti.
Sasa wewe binti, kwanza kauli mbiu ya Watanzania wote, ukifika nyumbani mwa mtu kwanza salamu. Baada ya hapo mambo mengine yanafuata, lakini haina shida. Ngoja nikuchukulie kiti ukae ili unielekeze kinachoendelea kwanza. Haya, karibu kwanza, karibu hapa ukae taratibu. Haya, uniambie mama, una shida gani? Maana nimeona umekuja kwa presha kubwa sana.
Mwenyekiti, sielewi nianzie wapi nimalizie wapi mwenyekiti.
Nini wewe, nielekeze, una shida gani?
Mi bwana,
Weka.
nimelala na mtoto usiku, nashangaa kuja kushtuka mtoto wangu simuoni, alafu ukiangalia mlango wangu mi kikomeo kipo juu kabisa, lakini kuja kushtuka mtoto hayupo, hata njia aliyopitia mimi sielewi mwenyekiti.
Mtoto? Mtoto huyu ulilala nayo ndani, una hakika kabisa kwamba uliingia nayo kipindi unafunga mlango?
Mwenyekiti, jana nimelala naye mwanangu, kumbukumbu inanijia kabisa, nilimkumbatia na mkono kabisa, nilimwekea hivi mwenyekiti. Yaani mwenyekiti, sijui nisaidiaje mwenyekiti.
Sasa wewe mama, mlango haujafunguliwa, hakuna sehemu kulibomolewa. Huyu mtoto amepita pitaje au mtu ameingiaje ndani mwako na kumchukua mwanaye? Huyu mwanaye wa kiume wa kike?
Wa kiume mwenyekiti, ana miaka 5 mwenyekiti.
Ana umri gani? Miaka 5?
Ndiyo, hata ule utundu kusema kupanda juu ya mlango sijui kufanya nini hana, ndio hicho kinachonishangaza, ametokea wapi mwenyekiti?
Mwanao ana uwezo kabisa wa kutoka nje au ulikumbuka kufunga mlango vizuri?
Nimefunga mwenyewe na kumbukumbu inanijia kabisa, nimefunga nimelala naye kitandani hapa mwenyekiti, nisaidie mwenyekiti, sielewi nifanyeje mwenyekiti.
We mama, katika taarifa ambazo nilizopokea tofauti tofauti hapa za wanakijiji wangu, hii taarifa yako inanishangaza. Ni ya kwanza. Haujatumia kilevi chochote ulipotoka?
Hapana mwenyekiti, nipo sawa mwenyekiti, nisikilize mwenyekiti, natumia maji ya kunywa tu mwenyekiti.
Sasa mbona hili jambo ni geni sana?
Mwenyekiti nisaidie mwenyekiti, msaada wangu ni wewe mwenyekiti.
Maana kila nikitafakari hapa naona hili jambo kwangu wala silielewi, maana taarifa unaniletea uko timamu kabisa, uko timamu kabisa.
Najielewa mwenyekiti, nisaidie, maana wewe ndio tegemezi langu mwenyekiti, sina mwingine wa kumtegemea mwenyekiti, nisaidie, mtoto wangu mwenyewe nampenda mwenyekiti, sielewi hata nifanyeje.
Basi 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 mama, basi mama. Kwa kweli hili jambo naliona sasa liko serious. Maana mwanzo nilikuchukulia kama mtu mwenye mapungufu. Mama, mpaka sasa kwanza imeniingia.
Kiti, nisaidie.
Pole sana. Ila kwa kuwa umeshalifikisha kwenye ngazi hizi za serikali, jambo hili litaenda kama lilivyo na mwanaye utampata. Bila shaka. Serikali ipo kwa niaba ya kutetea wanyonge, serikali ipo kwa niaba ya kutetea watu kama nyinyi mnavipotolewa na vitu vyenu vya thamani na watoto na vitu vingine. Hilo halina shida mama, kwa kuwa umeshalifikisha hapa. Sasa kazi tuachie sisi, kila jambo litaenda kama lilivyo. Wewe nenda nyumbani, nachokuomba unapofika kule nyumbani ukapumzike, tulia, tuliza moyo wako. Jambo hili litakwisha na mwanaye utapata.
Sawa mwenyekiti, nitampata mwanangu.
Utampata kabisa bila shaka. Serikali tupo kwa niaba ya kufanya mambo kama haya, ya kusimamia matatizo kama haya.
Sawa, nashukuru. Asante mwenyekiti.
Nyama nyama. Nyama nyama. Nyama nyama. Ah. Kula kula. Nyama nyama. Kula kula. Nyama nyama. Ah. Ah, washirika wenzangu, leo mmenifurahisha sana. Mmenifurahisha sana leo. Leo mmenifurahisha sana. Naamini kila mmoja leo atalizika. Leo ni sherehe. Kazi nzuri. Kazi nzuri Kibonge. Ndio mkuu. Mama mlezi. Kazi nzuri. Kazi nzuri. Ah, yeah. Jabashi. Shula shaba. Jabashi. Shula shaba. Sasa washirika wenzangu, sasa ni wakati wa kuwatumia mizimu, maana hii ndio mboga yao. Tumeelewana? Ngoja niwatumie.
Odi. Odi.
Karibu.
Shehe Salumu.
Karibu, karibu.
Naam shehe wangu.
Ustaz Kikoti.
Naam shehe wangu.
Karibu sana.
Asante. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kukutana hapa uzima wa afya.
Ndio.
Sijui wewe shehe wangu.
Nashukuru sana. Mimi niko naendelea vema kabisa.
Nashukuru.
Nipo karibu sana.
Bwana ujio wa kwako.
Ndio.
Ndio.
Ngoja nichukue siti kwa niaba ya kupumzika hapo kidogo tu tubadilishane maongezi.
Inshallah shehe wangu.
Hapana, wewe tuelekee tu. Wewe bwana ni mgeni.
Masha.
Haitarajiwa mgeni anashika tena viti kwa niaba ya kumtengea naye. Naam, shehe wangu.
Inshallah shehe wangu. Naona Mungu amekujalia shehe wangu afya iko vizuri.
Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa Mungu ukiamka umepata pumzi na afya njema, basi ni jambo la kumshukuru.
Ndio. Ndio. Nashukuru shehe wangu.
Karibu sana.
Bwana basi tuko salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Ndio bwana.
Tupo.
Mwenyekiti, ujio ni wa kwako.
Naam, shehe.
Maana sasa hivi hizi karama tulizopewa na Mwenyezi Mungu zinatufanya tuwe kipaumbele sana kutetea hali ya kijiji inavyobadilika. Naona sasa hivi kijiji kiko tofauti kabisa. Naona vijana wamemsahau kabisa Mwenyezi Mungu. Wanavuta bangi, nguo wanavaa chini ya makalio. Kijiji hiki ndio kinavyotaka kweli. Wewe ndio mwenyekiti, wewe ndio hazina, wewe ndio serikali imekukabidhi, wewe ndio wananchi wote wa kijiji hiki. Angalia wewe. Sasa hii hali unaionaje mwenyekiti wangu?
Bwana Ostaz, unalosema hili ni jambo lipo, kwa sababu kila siku itwaye leo kuna mambo tofauti yanazidi kubadilika.
Ndio. Naam. Naam. Naam.
Hili jambo katika kijiji chetu lipo, na sio hayo tu, bado mambo mengi naendelea kuyakuta, matukio ya ajabu, mpaka nikikaa muda mwingine huwa natafakari ni wapi tunaenda na nini kinaendelea katika kijiji hiki.
Naam. Naam. Ndio. Astaghfirullah.
Ni mambo ya ajabu.
Astaghfirullah.
Labda nizungumze jambo ambalo wewe hujalijua. Sio hayo tu ambayo umekuja nayo wewe, unayaona kwa vijana kuvaa milegezo, kuvuta bange
Naam. Naam. Astaghfirullah. Astaghfirullah.
na kutwa kuhudhuria ibada. Lakini kuna mambo mengi mengi na matukio ya ajabu katika kijiji hiki.
Astaghfirullah. Astaghfirullah.
Kuna siku moja nilitembelea maeneo ya shambani kwangu kule.
Naam.
Nilipofika kule, baada ya kusafisha safisha mazingira, kuangalia mazao yangu ambayo niliyokuwa nimeyapanda kule,
Naam.
hivi nazunguka hivi naangalia baadhi ya, kuna shina moja la mgomba hivi, naangalia hivi nakuta kiumbe cha ajabu.
Naam.
Kile kiumbe kilinishangaza, na hapo hapo nilikosa nguvu na kuanza kupiga kelele.
Naam. Astaghfirullah.
Nilitupa kila kitu nilichokuja nacho na kuanza kukimbia.
Asante.
Nilipofika mbele nikaanza kutafakari sana mambo yanayotokea katika kijiji changu, kijiji chetu hiki.
Naam. Naam. Naam shehe.
Maana nakuwa sielewi leo hili kesho hili. Maana jana tu nimepokea malalamiko ya mama mmoja ametoka nyumbani akiwa anajililia kwamba amepotelewa na mtoto,
Astaghfirullah, astaghfirullah.
na huyu mtoto umri wake wa miaka 5 tu ustazi.
Lillahi wala ila lillahi wala jun, huu msiba kubwa sana kwenye kijiji kishe wangu.
Tena ustazi amefika amesema kwamba ndani mlango alifunga tena kwa komeo la juu, hata mtoto hawezi kuweka pale mkono wake kulingana na umri aliokuwa nao.
Astaghfirullah. Ndio.
Cha ajabu ananielekeza jambo hili. Kwanza nilimshangaa, nilijua mtu mwenye mapungufu. Baada ya kumuona mtu yuko serious na jambo ambalo amekuja nalo kwangu, nikajiuliza, hivi nifanye nini kwenye hili?
Ndio.
Kuna nini hapa kijiji hiki? Nikamwambia mama, nenda, kwa kuwa serikali ipo, tutaliwekea mkono na kulifuatilia jambo ngazi kwa ngazi, mwanaye atapatikana.
Ndio.
Bwana Ustaz, na hapo unavyoona tupo kwenye utafiti mkubwa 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 ili tujue huyu mtoto yuko wapi.
Naam shehe.
Maana jambo linasikitisha, linahuzunisha, tena linatoa machozi sana na kilio kikubwa sana.
Mwenyekiti, swala hili ni swala gumu sana. Ni swala ambalo sasa linaonekana kabisa wananchi pamoja na sisi tutalikalia macho. Kinachotakiwa sasa, shehe wangu Salu, ni kufanya ibada, kumrudia Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala ili kijiji kikae sawa.
Inshallah, inshallah.
Bana, ishara shehe wangu mimi.
Nashukuru sana kwa kunitembelea,
Mimi nikutakia kila heri, pambana na kijiji chako.
ila tupambane sana shehe wangu kusimamia kwenye haya, tusaidiane kwa pamoja.
Nimepewa karama na Mwenyezi Mungu na hakikisha nitatetea kijiji tukiambatana na wewe. Kama serikali, wananchi wanakutazama.
Inshallah.
Mimi nikutakia siku njema shehe.
Nashukuru.
Haya.
Inshallah.
49 Jaiga 49 hapa nikiwa na Foshizo uwe Legina uwe Biesha. Tumeoana leo, tumeachana, tumeachana leo, baada wiki kampata bwana. Tumeoana leo, tumeachana.